We are so much privileged to have our old boys and one of our best guest speaker, Mr. Hamza, who have decided to join us this night or this evening. First and foremost, I want to also join my colleagues and say that I am also an old boy of Wajir High School. So our brother, I don't want to take, this is your night. Tonight is the night we have welcomed you. This is the oldest school in the Northern Frontier District. And as an old guard, the oldest principal in Northern Frontier District, I have currently been appointed as the chairman of the Kenya National, I mean Northern Frontier District National School Chairman in the last Kenya National School Heads meeting. So I'm also talking on behalf of all the national schools in Northern Frontier District, the 10 schools. My brother, welcome. And I think you are talking to your boys. The boys are very disciplined. To the best of my ability. The worst student of Wajir High School is among the best students in other schools in this county. I'm proud to say so, because by a signal, these boys are here. So welcome, brother, and I want.
I'm Abdi Bashir Maalim, a proud alumni of Wajir High School. I was here I was a former student of this school and also a proud alumni. So tonight is not my day. I will visit you another time. We have a very important visitor by the name Hamza Hassan.
The name, I'm Abdi Bilo, a parent of some of students in this school and also former student of this school. I joined here in Form 2, 1987 to 1989. Some of you are not born. Even the plans to bring you forth was not even in place. I was a student in this school when Wajir High School was Wajir High School. I don't know whether it is still the same Wajir High School. Why am I saying so? Because we were unbeatable in everything. We were academic giants in the region, not only in Wajir, but in the region. We were also giants in the extracurricular activities like drama, sports, and all others. So I was a student in this school when it was really a school. And we had a lot of respect for our teachers and respect for ourselves and respect for each other as students. Briefly, I leave that at introduction as about myself. With me, I have a very important visitor. On the YouTube, you Google Hamza Hassan motivation. You will see that gentleman with the white cap there. He's a renowned motivational speaker. He's a team builder. To mention but a few of his accolades.
Man unfit to be a slave. Education makes a man unfit to be a slave. In another words, tunaweza sema kuna watu wamekuja hapa, hii wamekuja high school hapa, nimeambiwa Aliroba alisoma hapa, governor fulani, governor wa sasa alisoma hapa pia.
Yeah, Mark.
Alisoma hapa governor wa sasa Mark wa Mandera. At that time alikuwa amekaa in the same chair ambayo wewe umekalia, maybe the same position. Labda kuna mtu alikuja kuongelesha hapa pia, yeye alikuwa the same place wewe uko. What is the difference between here, the person he is today and the person he was when he was here? And I want you guys to be those people that wewe utakuwa leader wa hii area and you will change. You will not just go there and eat the money. That you will go there and change. That mtu akitoka Nairobi kutakuwa na lami mpaka Wajir ambaye wewe ndio ulieka. Ambaye wewe wakati ulikuja hapa hivi, every day of your life you went to the biggest room in the world, you did all that you could do. I want you to say this with me. All I can do. We can say it better. All I can do is all I can do. And all I can do is enough. But I have to make sure that I do all I can do. Let me ask you today, Wajir High School, Wewe uko hapo, usijali mwenzako. Are you serious with your life? Are you serious with your studies? Are you serious in your life? Even with your prayer, tumeongelea prayers, with your relationship with your parent, with your studies, with whatever brought you here. Are you serious? If someone asks you, what percentage do you give? Kuna mwanafunzi alisema, I give 100%. You dream for? What do you wish for? Unatamani kukua nini? Huyu mmoja akasema, mimi, akamwambia unajua ile harufu inakuwa kwa bakery. Sasa ile mtu anapika, ile harufu inakuwa kwa bakery. Mimi natamani sana, natamani tu mtu aninunue mwenye ako na bakery. Nikuwe tu napika mkate na kula, mimi napenda sana. Akamuuliza, na wewe by the way, wewe una dream, wewe dream yako ni nini? Akamwambia mimi dream yangu ni siku moja mimi nikuwe ruler wa Iraq. Ha, akamcheka, venye wewe unaweza ambia mtu wewe ni slave hapo ukuwe ruler wa Iraq. Akamwambia mimi my dream is to be the ruler of Iraq. Wakaendelea na maisha yao. Wakaendelea na siku moja huyu jamaa mwenye alikuwa anataka kununuliwa kufanya kazi kwa bakery, mtu ako na bakery akakuja akamnunua. Huyu mwingine akakuja akanunuliwa na jamaa mmoja jeshi, akakuwa anamfanyia kazi. Na akakuwa anafanya kazi venye wanasema in English meticulously, fanya kazi vizuri sana. Huyu jamaa jeshi akapanda akapanda akapanda, akakuwa general, akakuwa mpaka ruler wa Iraq. Na akakuwa huyu jamaa pia akampandisha akakuwa jeshi. Wakati huyu jamaa, huyu ruler akienda kufariki, akasema nikifariki huyu jamaa mwenye alikuwa slave mfanyeni yeye ndio akuwe ruler. Akakuwa ruler. Siku moja ako na watu wake, mabodyguard wake wanatembea Iraq. Wakienda wakapatana na yule jamaa amebeba mkate, ule mwenzake. Wakasalimiana, wakahagiana. Alafu akatana akaambia wenzake, mnaona huyu jamaa? Yeye ndio sahihi angekuwa ruler, angekuwa ruler wenu. Lakini yeye alichagua mkate. So dream big. Dream, let's say together, I will dream big dreams. Because it takes the same amount of time to dream small. When you look at life, you need to look at life not with your eyes peke yake. Usiangalie, ukitaka kuangalia maisha, ukiangalia hapa hata utaona hata Wajir town. Most of us look at life with our eyes. We need to look at life with our minds and our hearts. Sema leo mimi niko hapa. Leo maisha ni ngumu. Leo naweza kuwa hata sijakula kenye mimi nataka, ama kama uko nyumbani labda hata hakuna chakula, lakini siku moja biidhnillah mimi nitakuwa governor wa hii area. Siku moja biidhnillah I'll become the best doctor. Siku moja biidhnillah mimi sijawahi kupata hata C plus ama sijawahi kupata B plus, lakini mimi naweza pata A. Dream big dreams. What is your dream? Me, there are things, there are places I've found myself. I will never have dreamt, ama I will never have thought that mimi naweza enda Madina, naweza enda Maka. Alhamdulillah. If I look where mahali nimetoka na mahali nimefika, the things I've been able to do in my young age. Alhamdulillah. Now, where I want you to become better than me. I want you to dream big. I want you to become the best in whatever you choose to do. Dream big. You need to have a strong dream and a strong desire and work towards it. And the other point is, what is your why? Most of us, we fail. Most of us, we don't do the best we can. Most of us, we don't put in the effort because we don't have a strong reason. We don't have a why. Kwa nini uamke uende? What will make you do the things you have to do when you have to do them? What will make you do that? Do you have a reason? Number one, as a Muslim, you need to have a why. Ujue Mwenyezi Mungu ameniumba. Allah ameniumba. Allah angependa angeniumba hii chuma hii, ama hii simu, ama hii mchanga, na ameniumba as a human being. Na Allah anapenda itqan. A Muslim ni mtu ambaye in whatever you do, you need to be excellent. Ihsan. Anasema when you are ihsan ni Rasul sallallahu anasema ukiswali, unaswali ni kama unamuona Allah. Na kama umuoni, unajua yeye anakuona. You do it to a perfection.
The best that you can. Number one, do it for Allah. Kuja shule. Work hard. If you become a doctor, become a doctor. Mimi, my dream is to become the best speaker in the world. Na watu wanione, waseme, kwani Waislamu pia wanajua kuongea hivi? I remember one time when I started speaking, na nimevaa kofia, niliweka video yangu kwa status yangu. Msichana mmoja tulikuwa tumesoma naye mambo ya public speaking, na si Muislamu, I'll never forget. Akacomment akaniambia, this is a great speech and I want you, mimi nime grow up na Waislamu na I hate venye watu wanaongelea Waislamu vibaya. I want you to speak, Hamza, speak that people know that there is a speaker, that Muslims can speak, that Muslims can change this world. That's why and the person alikuwa ananiambia si Muislamu. So why do you do it? Do you have a strong why? Nimewambia kuhusu parents. Work hard so that your parents can be proud of you. Work hard so that you change hope. I like to tell students, kuna meme inakuanga inatembea kwa social media ya kijana mmoja amevaa short kubwa, ameshikilia hivi, short chafu na inaenda kuanguka, ameshikilia hivi, na hii side nyingine amebeba kibuyu ya maji ambaye ni chafu na inaenda kidogo kidogo imetoboka, na alafu hapo juu imeandikwa, kijana anaenda, imeandikwa hapo hivyo, I left home to change home and I'll not go home until home is changed. If you left home to change home, don't go home until home is changed. Mimi wakati there's a time I went to speak somewhere and I felt naanza kufeel niko nervous because it was a big event. Senator ako hapo, watu wamejaa. It's a big event. And I remembered, I want to do this for my mother. My mother struggled, and I want to give her the best life that I can. And I stood there, I told myself, I'm doing this for my mother. If my mother aling'ang'ana akalea watoto wa saba kwa slums na shida zote zenye zilikuwa na akatupeleka shule, na mimi leo nimejipata hapa hivi, I deserve to be here and I will speak. Now when I stood up to speak, those guys knew there's a speaker here. So why do you do it? Do it for your parents. Number 3, do it for your teachers. Leo ni Sunday. Wako hapa, mwalimu wenu ameenda na nyinyi huko hivyo. Wenye wameenda kucheza mpira. Tulimpigia simu wako huko. Na ametoka huko na amechoka na amekaa na sisi hapa, your principal. Na ni mzee, it's not our age. Yani it's on a Sunday, angekuwa na familia yake. But ako hapa so that wewe uweze kukupass, so that wewe mtu aweze kukuinspire. Do it for your teachers. I remember leo nimeambia wasichana wa Wajir Girls, we had a teacher alikuwa akiongea kwa class, kuna mwanafunzi anaitwa Macharia. So mwalimu anasema, Macharia, we learned about algebra. Macharia, we learned about yaani kila kitu, addition we learned. So sisi tunashangaa, hii class iko na watu wengi, mbona mwalimu kila siku anataja tu Macharia? Kwani mwalimu anapendeleaje? Baadaye ndo tukakuja kujua huyu mwalimu ni wa huko Central. Asemi Macharia, anasema much earlier. Anasema, eh? Do it for your teachers. Ali bin Talib radhiallahu anhu anasema, if someone teaches me one thing, I become their slave forever. We are slaves for our teachers. Now there is no, the best profession in this world is a teacher. Because a teacher, wewe umekaa, nyinyi wote mmekaa hapo. Nyinyi wote mmekaa hapa hivi, kuna daktari, kuna engineer, wachana nao, wachana nao. Kuna daktari, kuna engineer, kuna all the professions ziko hapa hivi. You have to pass through the hands of our teachers. If you listen to them and if you respect them, unless wanakuambia, unless anakukataza kuswali, unless lakini kwa hizi, if you listen to them and you respect them, you will make it in this world, biidhnillah. And last but not least, do it for yourself. I know it's not easy. Mimi kukaa shule usome for 4 years. Leo tumeongea Wajir Girls, msichana mmoja akaamka akasema, akaongea kutoka kwa roho yake akasema, wallahi tunashukuru sana mmekuja kutuongelesha, walimu wanatuongeleshanga, lakini 4 years shule, akasema it's difficult. Si ni kweli? It's difficult, it's torture. Kukaa chini kama binadamu, akili yako iko mbali. Wewe unajua some of your age mates waliacha shule, kuna kitu ambayo wanafanya huko nje. Maybe anachunga ngamia. Unafikiria pia wewe you would have been there. Lakini uko kwa class, lazima ukae kwa class kutoka asubuhi na unaambiwa fanya hivi. Unavaa uniform. It's not easy. It's painful. It's difficult.
Turn that pain into profit. Kaa chini, do it for yourself. You deserve better. They say, if you do what you have to do, when you have to do it, a day will come when you will do what you want to do when you want to do it. Sasa kuna watu hapa Wajir, leo ni Sunday, ametoka Nairobi na ndege ya saa na ndege ya jioni because anaingia kazi kesho. Asubuhi ikifika Friday jioni anaenda Nairobi, anaenda Diani, anaenda Haji. Ikifika time ya Umra anaenda Umra. Wakati alikuwa age yenu, biidhnillah, wale wamepata mali yao vizuri, alitia bidii. Akona gari mzuri TX, akiendesha iko na AC. Sasa anaweza kuingia hoteli iMall, akikuja anaingia iMall, anaingia super, ananunua, he does or she does what they want to do when they want to do it. Because when they had to do what they had to do, they did it. They say, I want to say this with me. If I play now, I will pay later. If I pay today, tomorrow I can play. So if you pay today, if you pay the dues, if you pay the price of whatever it takes, tomorrow you can play. But if you play today, tomorrow you will pay. But wengi wetu, we don't pay. You deserve the best. Wewe uko hapo Wajir, jua inawaka sasa hivi, nimekuja, nimeambiwa nimekuja time nzuri, jua iwaki. Uko hapa, you deserve the best. You deserve wewe pia kwenda, imefika wakati wa Hajj, upeleke mamako. Imagine wewe pia ulipia watu wengine unaona wanalipia wazazi wao wanaenda Hajj. Na wewe pia uende Umra na uende Hajj. You deserve it, you can do it. But you have to do it for yourself. It starts here in Wajir High School. You need to sit down and listen to the teacher and go to the biggest room and work hard and get that good grade. Now you get that job and biidhnillah. And sometimes hata si lazima tupate A sisi wote. But just do the best you can. What school, shule, grades are not everything. Grades are very important, but they are not everything. But one thing that school teaches you is to work hard, is to have discipline. And that is something that if you have in your life and determination, that you know, mimi naweza kaa mahali nifanye kitu mpaka iishe. So many people wanaanza kitu kidogo, hata hapo utaona kuna mtu ameanza kujenga nyumba ameacha, ameenda ameanza kabiashara fulani ameacha. But if you can become the person that you have an idea and you sit down and you do it until to completion, you can be an unstoppable force in this world. Do it for yourself. Vitu zenye unaona hizi ma malls zenye zimefunguliwa hapa hivi, I'm sure watu hao most wenye wako na hizo, hata hizi ndege zenye zinakuja huku ni watu, mtu alikuwa tu kama wewe hapa siku moja, but they worked hard. Walienda akakuwa pilot, alienda akakuwa na biashara yake, akafanya kazi na NGO, akafanya, alianza, there is something that they did. Do it for yourself. Pia wewe you deserve. This is the day. This is the day I change my life. I change my life. This is the day. This is the day I become that teacher. I become that teacher. That engineer. That engineer. That president. That president. I know I can become. I know I can become. This is the day. This is the day I will make sure. I will make sure that my parents are proud of me. That my parents are proud of me. This is the day. This is the day I change my life. I change my life. This is the day. This is the day I start winning. I start winning. This is the day. This is the day I know. I know it will be a bit difficult. It will be a bit difficult. But this is the day. But this is the day I decide. I decide to never give up. To never give up. To always fight back. To always fight back. Because I can. Because I can. I will. I will. I must. I must. Naweza.
Baba, we really appreciate you for being a constant source and support, inspiration, and has really helped us to overcome a lot of challenges that we have passed through. To our guest, my sincere thank for your exceptional presentation at this event. Your insights and expertise has really made significant impact on us, and we are so grateful for that. Thank you for sharing with us For those valuable contribution and sharing with us. Thank you again for sharing with us that good knowledge. And may God bless your knowledge. Really, we don't have words to express our gratitude towards you.
So one of a few things that you can do. Number one, you need to have a strong why. You need to see yourself where you want to go. If you listen, if you want to go to Nairobi, you have to see Nairobi in your mind. Si ndio? Si ni kweli? And then you need to go to Golden Coach, ama any coach. You book your seat, you pay, and then you take that step pole pole. But number one, you need, like I told you, you need that goal in your mind. And you need a big goal. Number two, you need to have a routine. You see, as Muslims, why we pray daily? Why we pray daily is because we have a routine. Sawa sawa. Because you know, every day, and the routine is, tunajua kila siku, I will wake up at 5:30, ama I'll wake up at 5, pray Fajr at 5:30. It's a routine. Saa dhuhur ni saa fulani, Asr ni saa fulani, Maghrib hivyo hivyo mpaka Isha. Kama Allah angekuwa ametuwekea mtu anaswali saa yenye anataka, ingekuwa ngumu sana kuswali swala tano. Lakini because there is a routine. The next day, and the next thing is, you plan yourself. For example, if you want to do, leo ni Sunday, you need to sit down and plan your week today. Plan your week today. Say, on Monday I will do this. On Tuesday I will do this. And write it down. Have the habit of writing it down.